Kutoa shukurani ndiyo sababu kuu ya kwa nini tunasherehekea kuchaguliwa kwa Papa. Shukurani kwa zawadi ya Mungu, ishara msingi mbele ya kile ambacho hatustahili, mbele ya kile ambacho ni bure kabisa na ni vizuri. Hivyo ndivyo Kardinali Pietro Parolin, katibu wa Vatikani, alianza kusema katika hotuba yake Jumamosi mchana katika mkutano kwa njia ya mtandao ulioandaliwa na viongozi wa kanisa Katoliki ulioshirikisha nchi 11 za Amerika Kusini wakati wa kuadhimisha miaka 10 tangu kuchaguliwa kwa Papa Francisko. Kwa hiyo katika kuelekea siku ya kilele hicho, kardinali alisisitiza kwamba Papa pamoja na fadhila zake na mapungufu yake ni sehemu ya ufundishaji wa majaliwa ambayo Mungu anayatekeleza ili kutuelimisha na kutusahihisha. Papa huyu hasa na sio upapa katika dhahania ni sababu ambayo tunasherekea na kukaribisha bila woga, ikiwa tunataka kuishi katika ushiriki kamili wa kikanisa na katika mtazamo wa kweli wa kufuata Yesu Kristo. Katiba ya Mtaguso wa Lumen Gentium inafundisha kuwa Papa ni kanuni na msingi wa kudumu na unaoonekana wa umoja wa maaskofu na wa umati wa watu waamini wa Mungu. Kwa hiyo hii ina maana kwamba hakuna ushirika kamili wa kikanisa kama hakuna ule wa Papa Francisko. Kwa hiyo Kardinali Parolin aliendelea kusema, ubinadamu wa Papa ambao huduma ya Petro inatekelezwa bila shaka ni upande wake hatari, aliongeza, kwa sababu ubinadamu wa Petro na warithi wake wote daima umekuwa kitu cha kudharauliwa na kushambuliwa. Tayari mtaalimungu mkuu Hans Urs von Balthasar katika maandiko yake mnamo 1974 alisema kwamba kila papa, hata awe mtakatifu vipi, daima hutoa upande wa kibinadamu ambao uko wazi kwa ukosoaji. Lakini inasikitisha kwamba katika kanisa Katoliki ambalo linaundwa na wadhambi, mara tu mtu anaposhika wadhifa wa juu zaidi anapoteza huruma aliyokuwa nayo na kuishia katika mikono ya ukosoaji mwingi au mdogo, alisisitiza Kardinali Parolin. Maneno hayo makali ya von Balthasar ni kweli hata leo hii, alisema Kardinali Parolin, na kwamba kila papa mwanzoni mwa upapa wake hakika hupata uzoefu wa kutetemesha kwa wale ambao watahukumiwa vikali. Waliberali na washikiliaji, wataalimungu wakuu au washawishi wa mitindo wanaweza kumbainisha, kumkosoa na kumweka katika hali ngumu. Hata hivyo, fumbo la huduma ya Petro inakwenda mbali zaidi ya kutostahili kwa urahisi. Siri ya huduma ya Petro inatupatia kigezo cha lengo la ufanisi na maisha katika ushiriki wa kweli na sinodi. Papa ndiye mchungaji wa ulimwengu wote, tusisahau hilo kamwe, alisisitiza katibu wa Vatikani. Kwa hiyo miaka 10 baada ya kuchaguliwa kwa Papa Francisko, kama katibu wa Vatikani alivyosema, inafaa kukumbuka mambo haya ambayo ni sehemu muhimu ya imani ya Kikatoliki. Kinyume chake, usomaji wa kidunia wa huduma ya Papa Francisko unaweza kutuongoza kwa urahisi kwenye mchezo wa nguvu na madaraka. Badala yake, uthamini wa imani ya hadhi yake na upendo wake wa kichungaji ndiyo njia ya kutafsiri kwa usahihi karama inayomtegemeza na kumwongoza, alihitimisha Kardinali Parolin. Na ujumbe kutoka kwa dekano wa kikosi cha kidiplomasia kinachowakilisha nchi zao mjini Vatikani, Daktari George Polides, balozi wa Cyprus, ameandika ujumbe kwamba Baba Mtakatifu Francisko, ninaeleza kwa niaba ya kikosi kizima cha kidiplomasia matashi mema katika mwaka wako wa 10 kwenye kiti cha Petro. Tunayo uhakika kuwa utaendelea katika utume ambao Mungu amekujalia kuendelea kuwa kiongozi kwa maadili ya watu wote kwa kila sehemu na utambuzi wa kila nguvu kwa ajili ya kutafuta amani kati ya mataifa na kuwa daima na upendeleo wa walio wadhaifu. Asante kwa ushuhuda wako, amehitimisha.